Now march to the field. Haya, makofi kwao, makofi kwao, jinsi wanavyosema aliwa yuala ali aliwa papa. Je, itakuwa ndio nani?
Thank you very much. Let me take this opportunity to welcome you all to this stadium for this Easter officially there. We have been to there, but unfortunately, because of some of the misunderstanding between the government and the federation, then we were forced to come all the way to Division 1. So we are now on our way to where we are supposed to be, where we are belong. Mr. Chairman, ningependa nimwite chairman aache aseme machache, alafu baadaye tutaongea. We normally have our speech or our advices after the match. Baada ya kazi ndio tunazungumza. Karibu chair.
Naam, asante sana. Nichukue nafasi hii kushukuru Maulana kutuwezesha kuwa katika uga huu wa Bomet Green Stadium. Zaidi mgeni wetu wa heshima wa siku hii ya leo, ni furaha tele kwetu sisi watu wa Bomet tukiwa na mwenyeji mtu wa Bomet ameonelea kwamba kuna talanta katika kaunti hii yetu. Tunakupokea kwa moyo mkunjufu ili wengine waige mfano wako. Ni furaha, sijui nitaongeaje. Mimi huwa niko na maneno mengi, lakini leo nimejawa na furaha. Ikiwa ni Easter, nafikiria ni mwanzo mpya kwetu sisi. Kwa hivyo ningependa tuchukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu kwa makofi, alafu tuweze kusema moja mbili. Hebu kila mtu, lazima sisi ambao tumekuja hapa tumefurahia. Hatujawahi pata friendly match ama tournament kama hii wakati wa Easter. Makofi moja, mbili, tatu. Karibu binti yetu. Asante sana. Nafikiria mimi ni chairman wa FKF Bomet. Nilitaka usimame hapa ndio nikuelezee. Na kama umejisogeza hivyo, tukiona mipira hapa tunaona APS Bomet ndio our first ball. Kwanza kulikuwa na Silibwet NSL, wangekuwa KPL. APS Bomet waliwahi fika KPL, lakini kukatokea msukosuko hapo, wakabaki, wakakuja kwanza mpaka Division 1. Alafu hii team wanasema ni one touch. One touch kwamba Division 1, NSL, KPL na duniani ile CAF. That is what we believe in APS. Mkachagua Kamung'ei ambao ni machampions tu kivyao. Ni champions wa Bomet, walikuwa Division 1, wangeenda NSL. Sio ati walishindwa kwenda, ikawa ni mambo ya Tongilo ndio wakazushwa. Otherwise it is the best team also. You will just witness today what they will do. And then we have several other clubs that dunia hii yote ambao unaona hapa wanatarajia wapande hadi KPL. Sasa ninaomba, you are the most beautiful lady, na tunakuombea pamoja na wahisani wengine wote waweze kuona kwamba kuna talanta hii Bomet. Na kuna jambo moja huwa nasema, kuna mahali pawili tu ambapo watu wataenda mbinguni, wale wanaenda kanisani na wale wako kwa football. And that is the only place where very many people are. Tunawaombea, mtuombee, sisi tusaidie vilabu hivi. Baadaye nitakupatia historia tukiwa kando hapo, Vile tuko na vilabu tayari saa hii tuko na vilabu 250. That is 10 teams per ward, and we have 25 wards in Bomet. We are going to launch, I think these teams are going to launch their tournament. Na wewe utakuwa tu guest of honor bado. Nafikiria mtaniruhusu hivyo niombe, then others will join. So sitachukua muda mwingi, nataka nimkaribishe mgeni wetu aweze kunena mawili ama mengi. Karibu sana.
Good afternoon, everyone. Omune tugul. Eng kainutikyuk kekurenon Jesca Chepng'eno Nyigei. A lakwetab Korone, and I've decided to come and celebrate with you this Easter. So this is a friendly match to celebrate Easter. So mama ng'alal chechang amun angen ale nyone ropta and we want to see our players play. So I want to wish everyone, all the players, all the best. And I are neutral. I'm not supporting any team. I'm neutral and I know all of you are winners. So we're just waiting to see the winner. And to make it more excited, I'm going to reward the winner with a sum of 200,000 shillings and the first runner with 100,000 shillings. And for the curtain raisers, Guyonga Chairman, I'll give them 50,000 shillings. Thank you. Declaring this match officially open. May the best team win.